Kwingineko ni kwamba maafisa kutoka kitengo cha upelelezi wanachunguza kifo cha mwanamke aliyeripotiwa kuanguka kutoka ghorofa ya 10 katika eneo la Thome, Kasarani hapa jijini Nairobi usiku wa kuamkia leo. Maafisa hao walikusanya picha za kanda za CCTV katika jumba hilo la White House ili kubaini yaliyojiri chumbani ambapo mwanamke huyo na mwanamume mmoja ambaye ametambulika kwa jina Lawrence Gitonga walikuwa wamekodisha. Na kama anavyoarifu Emily Chebet, mwanamume huyo anauguza majeraha ya kisu.
Hili ni eneo la Thome katika eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi. Maafisa wa upelelezi wamefika hapa kuchunguza kisa ambacho mwili wa mwanamke ulipatikana nje ya jengo hili, huku mwanaume aliyekuwa ameandamana naye akiuguza majeraha ya visu. Mwanaume ambaye ametambulika kwa jina Lawrence Gitonga alionekana na mwenda zake katika klabu moja barabara ya Mirema Drive Roysambu wakijiburudisha. Baadaye mwanaume huyo anasemekana kuondoka na mwanamke huyo na rafiki yake mmoja ambaye walimpeleka hadi nyumbani kwake kabla ya wawili hao kufika eneo hili la Thome. Kulingana na maafisa wanaochunguza kisa hicho, wawili hao wanasemekana kubaki nje ya jengo hili kwa muda huku wakiendelea kujiburudisha na vinywaji walivyobeba. Muda mchache kabla ya machweo, wawili hao walikodisha chumba katika mojawapo wa vyumba vya kulala katika ghorofa ya 10. Wapelelezi ambao walifika katika eneo la tukio walichukua kanda za CCTV na kufanya mahojiano na wasimamizi wa jumba hili. Kitendawili wanachojaribu kutanzua ni iwapo kulizuka mapigano kati ya wawili hao, kwani kulingana na picha, ishara ya fujo na umwagikaji wa damu ni bayana. Maafisa wa polisi wanajaribu pia kutanzua iwapo mwanamke huyo alijirusha kutoka ghorofa ya 10 au alirushwa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.